Zile ibada ambazo kwangu mimi sio nyepesi machoni pa wanadamu, lakini kiwango ambacho Bwana amenipeleka na kunifikisha cha kuanza kutambua sababu ya yale anayotupitisha kwayo na kutupeleka katika hayo, imenipa mimi furaha ya pekee sana kwa wale wote ambao wanaweza kuconnect na ufunuo na kusudi la Mungu katika maisha yao, katika kila wakati ambapo Mungu anasema, si tu kwa sababu ya ufunuo wa yale anayotuletea, bali pia kwa sababu ya makusudi alionayo sasa. Na wako watu ambao najua vema kwamba wameishi wakachoka na ile ambayo ungeita business as usual kind of life, na wako tayari kwenda kwenye kiwango kingine cha tofauti katika maisha yao. Watu ambao wamechoshwa na yale ya kawaida, yale ya wanadamu, yale yenye ahadi nyingi zenye kuleta utimilifu wa vichache, yale yenye taraja ya mengi isiyo na utimilifu wa chochote. Watu ambao wanataka kuiona tofauti katika maisha yao. Na kwa bahati mbaya, mwanadamu wa kawaida anapokutana na mambo ambayo kwake yeye ni mageni, mambo ambayo hajawahi kuyaona, mambo ambayo hajawahi kuyasikia, mambo ambayo huona kuwa ni vigumu kwake kuyatambua au kuyaelewa, mara zote anayakataa au anayapinga, na mara nyingine huyahesabu kuwa ni mambo yanayoleta confusion, yanamchanganya, na kwa hivyo anayaona sio mambo yaliyo halisi na hayawezi kuwa mambo ambayo mtu yoyote anaweza kuyaishi. Na hapa ndipo mahala ambapo wanaheri wale wanaoyaishi maisha ambayo tunasema kwamba yasiyowezekana kwao yamefanywa kuwa yanawezekana. Tumenena mara chache kuhusiana na ibada hii ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hiki ndicho jumla ya yote. Yesu alinena usemi mwepesi, pale palipo na hazina zako ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Unataka kujua kwamba unayapa umuhimu wa namna gani mambo ya maisha yako? Huhitaji kwenda kwa mtu wa psychology au mtaalamu wa sosiolojia ili aweze kukutafsiria unayapa uzito gani mambo yote muhimu katika maisha yako. Ni suala la wewe kutazama kwamba fedha zako unaziwekea umuhimu kuzipeleka wapi. Utatambua namna ambavyo unahangaika kusomesha watoto wako, sivyo unavyohangaika kusaidia watoto wa nyumba ya jirani. Hiyo itakupa wewe umuhimu wa kujua moyo wako uko wapi. Miaka ya hivi karibuni mama alikuwa akiongea kuhusiana na moja ya kituko kilitokea kijijini huko Bagamoyo wakati fulani. Mzazi ambaye binti yake aliambiwa kwamba amefeli darasa la 7 kwenda form 1. Na mzazi huyo aliingia kilabuni na akanunua pombe za kutosha, akafanya sherehe na wenziwe.
Alifurahi kwa sababu moyo wake ulikuwa unasema suala la kuanza kupeleka mtoto shule, taabu gani nilionayo mimi nianze kupeleka mtoto shule? Si leo naambiwa hiki na kesho kile na kesho kutwa kile, na alafu mtoto mwenyewe ni wa kike. Namna ya mentality ya watu waliopotoka mioyo, na walevi wenzie wakanywa vya kutosha, akifurahia ukoma wa elimu ya binti yake. Huhitaji kujua moyo wa mtu wa namna hii umeweka vipaumbele kwenye mambo ya namna gani. Hivi ndivyo tunavyokuja katika ibada kama hiyo leo. Mungu yeye si muhitaji wa chochote kwa yoyote. Huna chochote unachoweza kumpa Mungu ambacho yeye hajakupatia hicho. Yeye kati ya majina aliyonayo ni El Shaddai. Ananena ng'ombe katika milima elfu maelfu ni wangu mimi. Kama ningekuwa na njaa nami nikataka kumla ng'ombe mzima, Mungu anasema mimi nisingekuambia, ningechukua kati ya hao nikala. Naye kwa nini ameweka kanuni hizi? Ni kwa sababu anataka kuona moyo wako uko wapi. Je, unaweza kusema wewe ni yote katika yote katika maisha yangu? Je, unaweza kusema wewe ni wa kwanza na wewe ni wa mwisho, hakuna mbadala, hakuna wa pili, wewe ndiye wa pekee katika maisha yangu? Na kipimo kitakujaje? Ni pale ambapo atakuleta kwenye yale yanayohusu moyo wako halisi. Moyo wako halisi. Ndipo tunakuja katika majira haya ya mwaka yenye umuhimu mkubwa. Tangu Bwana alipoanza kunipa ufunuo wa jambo hili mwaka jana 2017, ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tumelitenda jambo hili katika ibada kama hii kwa mara ya kwanza. Na juma hili nilipokuwa nikipitia maandiko, Mungu akanileta mahala. Nataka nianze na wewe hapo. Twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19. Naamini Biblia yenu iko active leo, eh? 19 mstari wa 23. Natamani leo niongee na wewe kwa kifupi. Niko na declarations kama 50 hivi kwa ajili ya kukalisha baraka katika maisha ya watu. Kwa hivyo hata kama nisingesema kitu chochote alafu nikakusimama nikakwambia simama, lete malimbuko yako, sikia, pokea haya, ungeondoka ukiwa umenona mwaka huu wote. Na ni kwa mara ya kwanza Mungu ananileta kwenye neema ya haya anayonieleza. Hayo 50 ni yale tu ambayo ameyarelease nikiwa mahala pasirini, na sijajua yale anayoweza kuiachilia nikiwa nimesimama kwenye madhabahu hii. Nanyi hapo mtakapoingia nchi ile mkiwa mmepanda miti ya namna zote kwa ajili ya chakula, ndipo mtayahesabu matunda yake kuwa ni kutotahiriwa. Yaani haya ni matunda yanaitwa najis, ambayo hayajatakaswa. Muda wa miaka 3 miti hiyo itakuwa kwenu kama kutotahiriwa, matunda yake hayataliwa. Matunda yake 24. Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni matakatifu. Kuna maneno mawili yanayotumika katika Kiingereza na maneno mawili yanatumika katika Kiebrania. Neno matakatifu Ni neno dedicated, kwamba yametengwa, na mara nyingine utakutana neno devoted. Bado katika Kiswahili tunasema yamewekwa wakfu. Kinachowekwa wakfu mara zote ukikifuatilia huwa hakiishi, kinateketezwa kwa ajili ya Mungu, na kilicho kitakatifu kinatolewa ili kitumiwe kwa Mungu. Na natamani nisiwe mwalimu sana leo, natamani tu niachilie hiyo roho ya kiunabii juu yako na uende ukiwa na hiyo baraka. Lakini najua sitaki niwaache wengine kwenye suala la ufahamu, kwa kuwa kweli ile unayoijua hiyo ndio inayokuweka wewe huru. Haleluya! Kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani. Neno kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani yatakuwa matakatifu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sio shukrani kama shukrani ya yale aliyotenda Bwana, ni shukrani. Neno shukrani pale katika Biblia ya Kiingereza inaitwa sifa kwa Mungu. Sasa mstari wa 23, nilichokuwa nataka nianze na hapa, rudi hapo, ni hii hesabu ya miaka. Miaka mitatu. Hehe. Miaka mitatu. Bwana akasema unafanya nini? Hakuna anayeyala hayo matunda, mnayaacha yanadondoka yenyewe, hakuna anayegusa. Mwaka wa 4 mnayachukua mnayapeleka hayo mbele za Bwana kwa ajili ya sifa. Si mnajua mwaka jana ndio ulikuwa mwaka wa 4 wa anniversary ya mji wa Bwana? Kama hiyo ingekuwa haitoshi, angalia Luka sura ya 13 mstari wa 6 hadi wa 9. Hapa ndipo nikasikia kurukaruka, hata nisipokuongeza maandiko mengine yoyote. Shika hii na uende ukiwa umepokea baraka ya Mungu. Mstari wa 6, 13 mstari wa 6. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Mtini uko kwenye shamba la mizabibu. Sema mtini kwenye shamba la mizabibu. Kwa mara ya pili, mtini kwenye shamba la mizabibu. Jambo la kwanza, huu mtini umepata favor tu kuwepo hapo. Yaani unaona kwamba ilitakiwa iishi hapa mizabibu mitupu, lakini na wewe mtini ukawepo. Ananena nini mstari unaofuata? Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Huu mtini ulijua hii miaka mitatu nikizaa hali yoyote, Mungu hapewi na wanadamu hawapewi chochote, matunda yataachwa yaanguke. Mtini ukasema sizai. Na mwenye shamba akaja anasema, mbona huu mtini haunipi kitu? Ukate. Mbona hata nchi yenyewe unaiharibu bure? Sikia mstari wa 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutie samadi. Mwaka huu ambao ulikuwa ni mwaka wa 4, ni mwaka ule ambao sasa ukizaa matunda yake ataenda kwa Mungu. Mwenye shamba anaridhia kwamba huu mtini usikatwe, kwa sababu ukikatiwa kwenye mwaka wa 3, maana yake mtakuwa mmepingana na Mungu kwenye mwaka wa 4 ambao ungezaa matunda yake akapelekwa kama malimbuko kwa Mungu, na halafu ukaendelea kuishi ukizaa bila ya taabu yoyote, na matunda yasiwe sumu tena kwa mwanadamu. Mwenye shamba alijibu nini? Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Dalili ya yale ambayo Bwana alikuwa akitufanyia mwaka jana, kama tunazaa matunda au hatuzai matunda, nimejua kwamba hakuna atakayeukata mji wa Bwana kwa kadri nchi idumupo. Kuna kanuni tunayoiita kanuni ya kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Hii ni malimbuko. Sema malimbuko. Sema mbingu zikusikie, malimbuko. Kwa mara ya tatu, malimbuko. Watu katika siku za Biblia waliotoa malimbuko, wa kwanza ungemuona anaitwa Kaini na Abili. Katika bustani ya Edeni yenyewe kulikuwa na miti iliyokuwa mingi, lakini mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu alimwambia mwanadamu usile, na hata yale ambayo anakupatia wewe kuyala, ndani ya tunda kuna utamu, kuna afya na kuna sumu ndani yake. Mbegu ya tunda daima itabeba sumu ya tunda hilo. Au wangapi huwa tunakula chungwa alafu tunatafuna na mbegu ya chungwa? Au wangapi unakula embe kisha unaikata na mbegu ya embe iliyoko ndani ya embe ukatafuna hiyo karanga yake? Ukifanya hivyo ndio siku utakayougua. Ukifanya hivyo na mara nyingine hautaishi. Kwa hivyo Mungu anamaanisha amekupatia mwaka. Ndani ya mwaka kuna vitu vinavyoua, na ndani ya mwaka kuna vitu vitakavyokupa kustawi. Ukiweza kuenenda vema ukajua mpaka wa yale unayopaswa kuyala, utaishi ukastawi. Na usipojua kipi cha kuacha kuliwa na kipi unapaswa kuliwa, utajua jinsi ya kuenenda ukaishi ustawi. Mwanzo 4:3-5, Biblia inatueleza habari ya watu hao wawili waliotoa malimbuko yao. Sema malimbuko yao. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hii ni sadaka kwa Bwana. Sema sadaka kwa Bwana. Kwa mara ya pili, sadaka kwa Bwana. Mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Angalia wazao wa kwanza, hii ni malimbuko. Yule, rudi mstari wa 3. Anasema huyu, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka. Ndio yule analeta sadaka, sadaka yoyote tu. Lakini kwa Habili, mstari wa 4, yeye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, sehemu zilizonona, the best of the first fruits. Akaleta sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali, alimheshimu hapa Habili na sadaka yake. Bwana asipoiheshimu sadaka yako, amekukataa na wewe. Tofauti ya nini kilifanya Kaini akataliwe na Habili kwa nini akubaliwe? Ni kwamba Habili alileta kilichokuwa malimbuko na Kaini akaleta masazo ya chochote. Haleluya. Unajua hata katika Daniel sura ya 6, hata wanyama walijua kanuni ya malimbuko. Maana Biblia inatuambia ya kwamba kile kilichowekwa wakfu, kilichotengwa kwa ajili ya Mungu, kiumbe mwingine yoyote asikile. Tumesoma sana ile Kutoka 23, utaiandika ukaisome mwenyewe kwa wakati wako. Lakini nataka uone namna ambavyo mfalme alimtupa Daniel kwenye tundu la simba. Na mara alipomtupa Daniel kwenye tundu la simba, Simba hawakula kilichokuwa cha Mungu. Na kumekucha asubuhi, simba hawajagusa kilichokuwa cha Mungu. Daniel alipotoka, wote mnaelewa ile habari ilivyokuwa. Simba walisherehekea wanaume wote waliotunga uongo juu ya Daniel, wake zao na watoto wao. Kwa hivyo kwenye tundu la simba kukaweko sherehe ya vile walivyopokea, kwa sababu hawakugusa kilichokuwa cha Mungu. Yoshua sura ya 6 tunaona taabu ya wale ambao waliishinda Yeriko kwa mkono wa nguvu, lakini walienda mji unaofuata mdogo wa Ai, wakaanguka kwa makali ya upanga. Na mara baada ya kuanguka kwao walimtafuta Akan hata walipompata. Biblia inanena hasira ya Yoshua kwa sababu kuna watu walioanguka kwa makali ya upanga, wameangamia kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Ndivyo mtu yeyote ambaye anaweza kuwa rafiki wa mtu asiyempa Mungu nafasi ya kwanza, majanga yanaweza kukukuta kama yanavyomkuta yeye. Hapa ndipo unapotakiwa, kama wewe ni mume, muulize vizuri mke, malimbuko umeweka vizuri. Kama wewe ni mke, hakikisha umemuuliza mume sawa sawa, malimbuko yako sawa. Na kama wewe ni rafiki, unakuwa rafiki wa asiyempa Mungu nafasi yake ya kwanza. Kilichowatokea Israeli mara baada ya kuiangusha Yeriko kwa muujiza kikawatokea mbele ya Ai, hicho kiko karibu na kukutokea wewe. Kama hakusikilizi, vunja urafiki na yeye kuanzia leo. Ndoa usivunje, ila kaa na cha kwako pembeni. Kwamba ikitokea dhoruba yote, mwambie Mungu, unaona yeye ndio hajatoa, lakini kwa ajili yangu mimi mrehemu tu. Mimi nimekupa wewe nafasi ya kwanza. Kwa ajili yako pengine, sisemi Mungu hata, pengine Mungu atamrehemu. Nakupa mbinu za jinsi ya kusogea mbele za Bwana. Moja ya nyakati katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4. Tazama wana wa manabii walivyopokea malimbuko hapa. Mstari wa 42 tupatie. 42. Tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko. Ilikuwa ni chakula cha sema kwa sauti, chakula cha malimbuko. Kwa mara ya pili, chakula cha malimbuko. Kama ningekuwa na muda nikafanya huu ndio ujumbe, inamaanisha kwamba chakula cha malimbuko, bila kujali kwamba dhoruba kiasi gani zitakupiga mwaka huu, maisha yako ndio yatakavyoendelea kuwa matamu na kustawi. Aya, ni wawili watatu wanaamini. Sijui nitaenda na wangapi leo. Sijui ni wangapi wako tayari kupokea leo. Nauliza, unaweza kuchukua zile peanuts anatengeneza mama, huwa naona zinapata mateso sana. Anachukua unga wa ngano, sijui anachukua mayai, sijui anachukua maziwa, sijui anachukua karanga zenyewe, alafu zikiisha korogwa sijui namna gani zinapigwa kwenye beseni. Ulikuwa unga, lakini mpaka zikishaenda kwenye mafuta, zikitoka huko, hey, watu wanaulizana hii ha hii. Acha wakukoroge, ndio utamu wako unatokea. Chakula cha malimbuko maana yake ni vitu vile vya kwanza kwanza, kabla hajaonja yoyote.
Vikachanganywa, vilikuwa mahindi, maharage, sijui kunde, sijui nini, vikachanganywa vikatoka chakula cha malimbuko. Mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani, hata sijui yanafananaje. Akasema uwape watu ili wale. Hey, endelea. Na mtumishi wake akasema, je, niwaandikie hiki watu 100? Maana yake kakitu kenyewe ni kadogo, watu 100 watakula hiki? Lakini akasema uwape watu ili wale. Wa Bwana asema hivi, watakula na kusaza. Basi akawaandikia, nao wakala wakasaza sawasawa na neno la Bwana. Ndio maana ukiisha weka hayo malimbuko yako kwa Bwana, unakuja kwenye chakula ambacho kinakuwa ni cha Bwana mwenyewe. Hakuna atakayeyamaliza maisha yako. Anayesema umekwisha atashangaa kuona maisha yako yameanza upya na unasonga mbele, unainuliwa. Chakula cha malimbuko kisifanye maisha yako kuisha, yaendelee, yaendelee, yaendelee. Watu waliokuwa wengi wakala chakula cha malimbuko. Haleluya, haleluya. Hana aliyekuwa ameweka nadhiri kwa Mungu kwamba nipe mimi mtoto wa kiume, naye akizaliwa Mungu nitakupatia wewe mtoto huyu. Biblia inasema kwamba alimleta hekaluni akamtoa mtoto mwenyewe. Wengine wote huwa tunatakiwa kuwakomboa wazaliwa wa kwanza. Unapeleka kondoo, unapeleka fedha kwa ajili ya hiyo the redemptive sacrifice kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, alafu unarudi naye nyumbani. Yeye huyu alimpeleka akasema, Samueli, wewe ni mali ya Mungu, unakaa hapo hapo hekaluni, ndio nadhiri yangu. Lakini Biblia inasema akaleta pia na ng'ombe watatu. Wengine wote wenye watoto wa kawaida walitakiwa kuleta ng'ombe mmoja wa miaka 3, yeye alileta ng'ombe watatu. Mungu akampa watoto wengine watano ambao haijulikani waliishi wakifanya nini, lakini Samueli bado alikuwa ni fahari na utoshelevu wake kwa yote. Siri ya sadaka ya malimbuko ilifichwa kwa kanisa kwa muda mrefu. Na mimi namtukuza Mungu kwa sababu anatuleta katika kona ambayo hatutaki kuenenda kwa sababu tunaiga mtu fulani au mtu fulani anafanya nini, lakini kwa sababu tunaisikia sauti ya Mungu tupate kuifuata. Yako mambo yaliyoisha mara tu baada ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Mambo kama kusamehewa dhambi kwa kuchinja wanyama ili utoe sadaka ya dhambi na ya hatia. Aliposema imekwisha, hayo yamekwisha. Huhitaji kutoa chochote ili usamehewe dhambi. Yesu amelipa deni ya kila dhambi. Yako mambo yaliyokomeshwa yaliyokuwako katika nyakati za Agano la Kale, kama kutunza siku ya Sabato na wokovu wako kuja kwa sababu ya kuiheshimu siku na sio Bwana wa Sabato. Lakini kuna mambo ambayo hayangeweza kuvuka kwa sababu yanaashiria kanuni na tabia za Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Mambo hayo ni mambo gani ambayo yamekuwako Agano la Kale na bado yana impact, yana matokeo na ni makusudi ya Mungu kwa maisha yetu? Jambo la kwanza ni kama kuwako kwa amri 10. Amri 10 zilikuweko katika Agano la Kale na ziko zikitenda kazi katika siku zetu. Tofauti inayojitokeza tu ni kwamba wewe unakuwa na neema ya kuiishi bila ya kuiharifu, wakati Agano la Kale hawakuwa na neema ya kuwezeshwa kuitenda. Waliambiwa usiue, Wewe huhitajiki kuua ukiwa katika Agano Jipya kwamba sasa mimi nimeokolewa, hata nikiua sina shida. Waliambiwa usizini, wewe hutakiwi kuzini. Waliambiwa usimshuhudie jirani yako uongo, wewe hutakiwi kumshuhudia jirani yako uongo. Jambo la pili ni zile siku kuu za Israeli. Biblia anaponena mara tatu mtakusanyika mbele za Bwana, mwaka kwa mwaka mtakutanika mara tatu kwa mwaka. Nadhani kati ya topic ambazo Bwana ananipa kunena nikikufundisha mwaka huu ni juu ya sikukuu za Israeli, ingawa ni somo linalohitaji utulivu kwa namna fulani, lakini siku naamini kwamba si miezi ya mbele hapa sana nitakuwa nimeanza kukueleza huo umuhimu wake. Kalenda zote za mwaka zinazozunguka dunia, Mungu anahusisha majira, anahusisha majira ya mtiririko wa hizo sikukuu za Israeli. Yaani unapokuta sikukuu ya vibanda, wanapokumbuka walivyokuwa jangwani. Unapokuta sikukuu zile tunaita sikukuu za majuma, ambayo ndani yake iko Pentekoste na Pasaka. Unapokuja kuta siku kama Yom Kippur ambayo ilikuwa ni siku za upatanisho. Hizi zingekuwa zinahusisha majira na nyakati za mavuno na nyakati za kiangazi. Haya ni mambo ambayo bado maisha ya kila mwanadamu yanayahusu. Inua mkono kwa kuume juu, sema: E Bwana, nafungua moyo wangu mchana huu wa leo, nafungua moyo wangu, nakupa wewe nafasi ya kwanza, nakupa wewe nafasi ya kwanza, nakupa wewe nafasi ya kwanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo yalikuweko katika Agano la Kale yaliyokoma na yale ambayo hayajakomeshwa. Kutoka katika kule kutunza sheria, kutunza sikukuu, kungekuwako na sifa na kuabudu. Ndio maana nimetoka ku remark baadhi ya vitu vinavyohusisha praise team. Huwezi kusema walimsifu Mungu katika Agano la Kale, sisi hatuhitaji hiyo. Na hatimaye kuna hizo kanuni za kumtolea Mungu. Kuna aina ya matoleo, sema aina ya matoleo. Nataka nisome andiko moja katika Nehemia, pengine linaweza kutupa hiyo summary ya aina ya matoleo. Sitafundisha kila matoleo, nataka nikupeleke kwenye malimbuko. Nehemia 12:44, 12:44. Na siku hiyo watu wakaagizwa juu ya vyumba vya hazina. Hapa neno wakaagizwa ni waliwekwa kuwa waangalizi kama wateule, yaani hawa kina Fubusa, kina Kilasi, kwamba nyinyi sasa mtaangalia hizo hazina za nyumba ya Mungu zikoje. Wakaagizwa kwa sadaka ya kuinuliwa. Hii sadaka ya kuinuliwa ndani yake ndipo unapokutana na vitu kama the prophetic offering. Unapeleka sadaka kwa nabii ili ile neema ya Mungu iliyo juu ya nabii huyo iambatane na wewe, utakuwa unainuliwa. Hii sadaka ya kuinuliwa ndiyo inaweza kuwako sadaka ya moyo wa hiari. Unataka Mungu akuinue kiasi gani? Mpatie sadaka inayosema Mungu, moyo wangu unakupenda na kukuabudu. Sio aina ya sadaka ambayo unampatia Mungu chenji chenji au masazo. Unampatia Mungu sadaka tu ambayo inasema kwa kweli wewe ndiwe yote katika yote. Sadaka ya moyo wa hiari. Sadaka hii ya kuinuliwa inaweza kuwa ni mbegu ya imani. Mbegu ya imani, kabla hujaanza mradi, unamaanisha kwamba unapanda kwa Mungu na mradi huu utastawi kwa kadri ambavyo Mungu anapokea mbegu za imani kutoka mikononi mwako. Sadaka ya kuinuliwa inaweza kuwa ni sadaka ya kumshukuru Mungu kwako, jinsi gani unamtukuza yeye na jinsi gani unampa nafasi ya kwanza. Hizi ni aina ya sadaka za kuinuliwa. Sadaka ya kuinuliwa inaweza kuwa ni sadaka inayoshughulikia hitaji la ufalme. Unakuja ukitazama ukasema, aha, ule msingi wa kujenga mji wa Bwana hapa utagharimu shilingi ngapi? Nifanyieni hayo makadirio na mniletee bajeti yake. Wakati unapoweka aina ya sadaka ya namna hiyo inayokutana na hitaji la ufalme, inaingia kwenye kategori ya sadaka ya mtu kuinuliwa. Sema nitainuliwa. Kwa mara ya pili, nitainuliwa. Na sadaka nyingine ni sadaka ya malimbuko, ambayo hii ndiyo tutakayokuwa tukiongea leo. Na kwa zaka au fungu la kumi ni aina ya sadaka nyingine tofauti. Naye anasema nini? Ili kuzikusanya kwa kadri ya mashamba ya miji, sehemu zilizoamriwa katika Torati za makuhani na Walawi. Kwa maana Yuda waliwafurahia makuhani na Walawi waliowatumikia. Hizi ni aina ya sadaka, na kila mmoja inakuconnect mahala tofauti na pengine. Inua mkono kwa kuume juu kama unavyoinuliwa mkono huu, kama ukiri wako unasikika mbinguni, iwe kwako. Sema, mimi nitainuliwa, nitainuliwa, nitainuliwa kwa sadaka ya kuinuliwa. Amen. Sasa sikia, kwa nini Mungu aweke aina aina ya sadaka? Si angeweka chungu kimoja tu cha sadaka, sema mkileta mimi nitajua huku hii imekuja kwa ajili ya nini. Mimi naamini kabisa kwamba ukilipa bili ya umeme, wale wanaokupatia maji hawasemi kwa kuwa ameshalipa bili ya umeme mpatieni na maji, si ndio? Au ukiacha hela ya bajeti ya chakula nyumbani mwezi mzima hudaiwi, basi ukienda petrol station unakinga tu gari lako mafuta wanakujazia, sina kule unalipa. Nataka uone Mungu anaposema mmeniibia zaka na sadaka. Kuna vitu ambavyo unaweza kukuta umeinua mnara upande mmoja na upande mwingine unaporomoka. Hizi zote hakuna mmojawapo isiyokuwa na umuhimu kuliko nyingine. Nyingine zinakuwa za msingi na nyingine zinakuwa za kuinua hilo jengo lenyewe. Kama siku hii ya leo tunapoongea juu ya malimbuko, hapa sasa ndipo unapoanza kuja kutambua juu ya aina ya malimbuko. Sema kuna aina ya malimbuko. Kwa mara ya pili, aina za malimbuko. Aina ya kwanza ni malimbuko ya masaa au majira ya nyakati kwa siku kwa siku. Kukicha asubuhi, ile saa yako ya kwanza unampa nani? Au unatimka tu unawahi appointment na kazi? Kama humfanyi Mungu kuwa wa kwanza katika siku yako, nenda tu utakachokutana nacho, usimuite Mungu kwa sababu Mungu umemwacha kando na wewe umefuata mambo yako mengine. Lakini tazama mtu ambaye atakuwako kabla hakujapambazuka akasema wewe ndiwe Bwana. Hivi mnafikiri kwa nini hao watu wanaweka spika zao nje na alafu kabla ya mapambazuko saa 11 kasoro alfajiri unasikia akikubali asikubali atakubali tu. Asubuhi asubuhi wamekimbia kwenye madhabahu, wanahimizana kwa maneno ya uchungu. Nyinyi mnawasikia, usishikilie hiyo shuka ndio sanda yako, njoo huku. Usishikilie hicho kitanda ndio jeneza lako, njoo huku sasa tuichukue mateka nchi. Mpaka mtu akigeuka huku anaona usingizi hauja, akigeuka huku anaona anachomoka anaenda. Mkienda mnafanya kazi ofisi moja, wanamkubalia kwa kila kitu, hana sifa lakini anapita tu.
Wewe ambaye una sifa zote, unacheleweshwa, unasubirishwa. Mwaka huu umekamata palipo penyewe, hakuna mkwamo tena. Hey! Usifikiri adui alikuwa anajaribisha kuzificha siri hizi ili kanisa lisizijue. Alielewa anachokifanya. Nilikuwa nikisikia habari ya ushuhuda wa mtu ambaye mwezi wa 9 mwaka jana Mungu alimwambia huyu mama, ongeza kiwango chako cha zaka. Yeye anapokea kama ni 20,000 zaka yake, Mungu anamwambia weka 35,000. Alimsikia Mungu na akaanza kumnungunikia Mungu. Nimeweka nadhiri ya hii, Mungu sijatoa, nimeweka hii, unaona nimefanya hivi karibuni hii tu, bado sija. Sasa Mungu wewe unaniambia nitoe hii, mimi nitatoa, afu nitakuwa na mapato yangu. Akamnungunikia Mungu. Mwezi wa 10 umepita mwaka jana huu 2017, hakutoa kile alichomwambia Mungu atoe. Mwezi wa 11 mwanzoni akaja mfanyakazi mwenzie akamwambia, unajua karibu wakupatie promotion mwezi huu wa 10. Yaani kila kitu kilikaa, cabinet ikapitisha kila kitu, ajenda zote zikaenda, zilipopita zikaisha. Mtu mmoja akasema, lakini mimi nadhani hebu hii swala la promotion huyu tuiache kwanza kidogo, tuifikirie fikirie vizuri, tumwangalie. Akaenda akasema, kwa hiyo maana yake promotion yangu imewekwa kando. Akasema kila kitu kilikuwa tayari, ni fulani tena fulani anamtaja hapo ofisini. Yeye ndo akasema hebu tumwache kwanza. Akaenda akatubu, Mungu nisamehe, naongeza zaka yangu. Akatoa mwezi wa 11 hajaona kitu. Akatoa mwezi wa 12, Januari anapewa barua yake ya promotion. Januari hii. Hapa ndipo unapoanza kutambua ni mpaka tu pale aliposikia kuna mtu kaja kumwambia kwamba kuna kitu unakikosa chenye mapenzi na makusudi ya Mungu. Sasa ni kwa umbali kiasi gani tunapoteza mengi ambayo hatujui Mungu anatuwazia kwa sababu hatukutenda yale Mungu anayotuambia kuyatenda. Tunapoongea aina ya malimbuko, sadaka hii ya malimbuko ndiyo sadaka inayohitaji imani ya kiwango cha juu kabisa, kwa sababu mtu anampatia Mungu kabla hajapata mavuno. Mavuno yako kuanzia Februari mpaka Desemba, unampatia Mungu kile ambacho ungeweza kukila wewe na kikusaidie, unampatia yeye ili yeye awe Mungu aliye na deni ya kuachilia mavuno katika maisha yako. Kutoa fungu la 10 sio kitu kigumu. Una magunia 10, sasa kutoa gunia moja, si mengine 9 unayaona yako nyumbani. Lakini kwenye kutoa malimbuko, hapo ndipo Mungu anasema au ni mimi au pesa zako. Ukisema Mungu pesa zangu mimi ninazijali sana, sema hamna shida, kaa nazo. Ndipo unaanza kushangaa. Mwezi wa pili mama aliumwa, mwezi wa tatu mama mkwe kaumwa, mwezi wa 4 we mwenyewe unalazwa, mwezi wa 5 sijui kitu gani kimetokea, bodaboda imekutegua mguu, mwezi wa 6 unashangaa miezi inaisha. Unasema yani mi pesa zangu hata hazikai huku, kwenye msingi uliweka nini? Mwisho unajikuta Desemba imefika, una madeni. Kanisani hatukuoni, nyumbani pia hupatikani, mtaani wanakulalamikia vikao vyao huhudhurii, na ofisini una malawama tele kama vile yani hufanyagi chochote. Unajiona sasa mimi ni mtu wa namna gani? Weka malimbuko yako vizuri. Inapotokea malimbuko yako yamekaa vizuri, hehe, Nimesema nataka nikueleze aina ya malimbuko, sivyo eh? Malimbuko ya masaa, malimbuko ya wazaliwa wa kwanza. Jambo la pili, malimbuko ya wazaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, wewe ni wa Mungu, unahitaji kutolewa. Hata kama ni mzee, unahitaji kutoa au utolewe sadaka ya kukombolewa. Na kama una wazaliwa wa kwanza pia unahitaji kuwatolea hiyo sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Hey. Malimbuko ya wazaliwa wa kwanza. Malimbuko ya pili ni ya tatu ni malimbuko ya mapato yako yote. Sema malimbuko ya mapato yote. Kuna watakaopokea, naona sauti zao zinaendelea kwenda chini, au ndio wanaandika? Sema malimbuko ya mapato yako yote. Hii ni Mithali 3 mstari wa 9 na wa 10. Hii itabidi tusome hilo andiko. Mithali 3:9 na 10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mazao yako. Nini kitatokea ukifanya hivyo? Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai mpya. Kama mstari wa 10 hautokei, jiulize umefanya nini kwa mstari wa 9. Unamheshimu vipi Mungu? Itaamua aina ya ujazo utakaokuwa nao. Hapa ni mapato yako yote. Haleluya. Aina ya ngapi na kueleza? Ya nne. Ya nne ni malimbuko ambayo tunaita ya mradi mpya, kazi mpya, au malimbuko ya promotion, malimbuko ambayo umeinuliwa, umepata kazi mpya, umepata ajira. Kama binti yangu hapa aliyeongea akashuhudia kwamba mimi sasa ni mwajiriwa wa ofisi fulani. Ukila malimbuko usinitumie ujumbe wala usinililie kwamba mimi ofisini nina changamoto, kwa sababu wakikuloga utalogeka. Ukipeleka malimbuko yako kwa Bwana, ule mshahara wako wa kwanza wa ajira hiyo unamaanisha na wewe ndio umeweka zindiko hapo. Sasa wasafiri waende Sumbawanga, waende Pemba, waende wapi, wakisema tunakusafiria, ambia safirini, mkirudi mtanikuta niko hivi. Sio watu wanajivuna, mimi ni mtoto wa nani hii hapa, mtanitambua, alafu wewe huna hata sasa sijui ndio unaanza kukazana ibada, kazana, funga hata siku 40, kama hujaweka malimbuko yako vizuri, anapata uchochoro wa kupiza. Wewe si ulinifanya mimi kuwa wa baadaye? Mungu anakuuliza, ulinifanya kuwa wa baadaye. Nenda sasa, pesa zako zikusaidie na kufundisha kuiteka dunia. Hey, nakwambia ukijua namna ya kuenenda ukampa nafasi ya kwanza Mungu anayoistahili, hiyo ndiyo inayoongoza pia malimbuko tunayoyaita malimbuko ya promotion yako. Ulikuwa unapata mshahara shilingi 30,000 na ghafla amekupandisha unapata mshahara 50,000. Ile 20,000 iliyoongezeka mwezi ule iliyoongezekea ni malimbuko ya Bwana. Unatoa fungu la 10 la 30,000 na unampatia Mungu ile 20,000 yote. Alafu nyingine zote zinazokuja miezi itakayofuata unatoa fungu la 10 na sadaka zako kwa Mungu, uendelee na maisha. Haleluya. Aina ya ngapi ya malimbuko na ya malimbuko na kueleza sasa? Ya tano. Kwa hiyo tunaenda ya sita au ndio ya tano? Sasa tunaenda ya tano. Hii ya tano ndiyo tunayoita kuwa ni malimbuko ya zao la kwanza. Zao la kwanza.
Ukishaongea malimbuko yenyewe huwa inakuwa ni zao la kwanza. Mungu anasema ni yake. Andika Hesabu 3:13, Kutoka 13:1-2. Na leo tunashughulika na malimbuko ambayo tunayaita ni ya mwaka kwa mwaka. Nehemia 10:35-37. Twende tusome andiko hili na nikueleze kwa nini watu hawatoi malimbuko na kisha nini kinatokea kwa wasiotoa. Nikueleze baraka na tuwe tumemaliza. Tena kuleta malimbuko ya ardhi yenu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani mwa Bwana. Mwaka ibada hii tunafanya majira haya ya mwaka, hatutakuwa na ibada nyingine malimbuko ya pamoja unless wewe ulete malimbuko yako kwa sababu ya kile ambacho Bwana amekupatia. Wameenda kwa mganga wa kienyeji na unashangaa hawa watu weupe wako mbele ya kamera na wanachukuliwa hizo picha, wanavua viatu vyao, wanavua makoti yao, wanabaki vifua wazi, wanakunja suruali zao, wanaweka miguu yao kwenye maji ya damu, wanaingia kwenye kibanda cha matope matope cha mganga huyu wa kienyeji, wanapiga magoti pale, wanainama, hawawezi kuutazama uso wa mganga wa kienyeji, anawaongelea maneno, anawamwagia mwagia vitu, na halafu wanatoa kiasi cha pesa wanaweka hapo, wanakuja na mbuzi wanamwacha hapo, alafu ndio wanaambiwa nendeni sasa, mnaweza kuchimba madini na mkafanikiwa. Kama hii ni Afrika ambayo inaweza kumfanya mtu mweupe abishe hodi kwa njia hiyo, wewe Mwafrika mwenyewe unafikiria unaenda kuponea wapi? Lazima uwe na Mungu, yeye ambaye tunasema yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Kama yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, tunayo mamlaka ya kufukuza miungu yote juu ya Mbezi hii, Ubungo hii, Dar es Salaam hii, Tanzania hii, na kumfanya yeye aliye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme atawale juu yetu na juu ya vyote. Mpe nafasi ya kwanza, mpe nafasi ya kwanza, kwa sababu hawajui. Jambo la pili ni kwa sababu watu hawa wana mkono wa birika. Mtu ukimwita na mkono wa birika inamaanisha nini? Najaribu kutafuta neno lenye uzito kuliko mchoyo. Mtu mbahili, kama kuna neno zito kuliko hilo nipatieni. Yaani mtu ngumi zake zimekunjwa mpaka vidole vinauma, hii haitoki hapa. Unamwangalia mtu huyu anapotaka kumtolea Mungu sadaka, anatafuta zile noti mbovu mbovu tena zilizochakaa mpaka watu wajiulize, hii sasa tunapeleka. Kama uko namna hiyo, leo hii isipite bila wewe kupona. Na usipopona, sema amina yenye nguvu, hata kama unasema amina kwa niaba yake. Wewe unajali jirani yako, ukiona unasema amina yenye nguvu atajua kumbe ndio ulivyo. Achana na mapambo alionayo, mwenyewe naye ana shida zake, we pokea ya kwako. Ni aina ya watu ambao anakuja anacheza kwa bidii, utafikiri hapa ndio mfadhili wetu sisi sote, kumbe ana 200 yake. Unamdanganya nani? Unaweza kumlaghai Mungu. Niliwaambia hapa moja ya siku, yeye ni wa milele, anaweza kukungoja milele. Yale aliyotaka kukutendea miaka 75 iliyopita umejichelewesha mwenyewe, bado nakwambia yako hapa yanakungoja. Fanya njia zako ziwe vizuri, ufanye mema upate mema. Ndiyo mambo aliyomwambia Kaini, mbona uso wako unakunjamana? Fanya vema upate kibali, nafasi bado unayo. Kaini yeye anakasirika, anaenda kumuua ndugu yake, ndio kaharibu kabisa. Angalia aina ya watu, those people who are stingy. Ni aina ya watu ambao hata siku moja hautamkuta ana furaha. Nionyeshe mchoyo mmoja kama ana furaha. Furaha yake itakuwa ya masaa mawili matatu na huzuni yake iongezeke maradufu. Ni kwa sababu kuna furaha kwenye kutoa na kuwa baraka kwa wengine.
Fikiri kama ile gari anayoendesha askofu wetu wewe ndio ulionunua. Fikiri kama watu wote tukiwa tunasali hapa, hilo jengo wewe ndiye uliyejenga. Furaha ulionayo hainyang'anywi kiwepesi. Mtu ambaye mkono wake umenyooshwa kuyainua maisha ya wengine, mtu huyu furaha yake haiondoki. Lakini angalia aina ya mtu ambaye saa hii ameiba 2000 yako akafurahia nimemkomesha. Hey, akifika pale anachomwa na msumari, anapata tetanus, analazwa miezi mitatu. Wakati mwingine kwa sababu ya moyo wa kuwatakia watu yaliyo mema, utajikuta una furaha ya kupona hata kwenye mitego mingine ya adui. Unaweza kutazama baadhi ya mambo katika jicho la Mungu, eh? Nilifurahi jana, nilikuwa nikitembea natoka nyumbani niende mahala ninyoe nywele, napishana na huyu mama anapandisha kilima, mimi nashusha, ana mfuko wake anachezea chezea, sijui ni mkoba, bahasha fulani inadondoka, naona ni bahasha nzuri na haiko tupu hii. Naambia, we, hii ya kwako. Hageuke, wewe, hii ni yako. Ananiangalia, anaona we umepotea, umechelewa kweli. Hiyo mimi nimetupa. Nikasema, umetupa, endelea na safari. Kama ingekuwa ametupa na mimi nikadhani imedondoka kwa bahati mbaya, huko labda iko na dola kiasi kadhaa, nikaokota nikakuta ndani kuna vya kutupwa, Mungu angenihesabia hatia ya mtu mwizi saa ile ile. Nimeiba kisichofaa na ni mwizi kama mtu aliyeiba dola. Ya nini uwe na uchungu ambao hutokezi mahala? Uwe na moyo wa kuwaachilia watu waende katika mema. Mema hayataepuka maisha yako. Nasema mema hayataepuka maisha yako. Inua mkono kwa kuume juu, sema, Bwana, nafungua moyo wangu leo. Nafungua moyo wangu leo. Nakataa kurudisha nyuma mikono yangu. Nitakutolea. Jambo la tatu, watu hawa huweza kuwa ni watu tu waliokataa kutii, wanaenenda katika roho ya kutokutii. Jambo la nne ni pale ambapo watu hawa wanakuwa ni watu wenye roho ya kuahirisha ahirisha. Eti nitafanya hiyo wiki ijayo, nitafanya hiyo mwezi ujao, nitafanya hiyo mwaka huu nimeshachelewa, acha mwaka ujao nitajipanga vizuri zaidi. Unaahirisha ahirisha, na wakati unapokuwa unaahirisha ahirisha, kuna mengi yamefutwa na kuahirishwa. Na hasa inapotokea kwamba mtu alikuwa ana matarajio yake mwenyewe kwamba natarajia nikifanya hii na hii hesabu zita balance pale, na alafu hii nitampatia Mungu. Isipotokea vile alivyotarajia na ile aliyosema atampatia Mungu hampatii. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtu aliyekuwa na ng'ombe wawili, akasema mbele ya kanisa kuwa wiki ijayo nitaleta ng'ombe mmoja hapa, yule ng'ombe aliyeko nyumbani kwangu ni wa Mungu. Na kabla ya Jumapili mvua ikanyesha kubwa sana, kukaweko na mafuriko na matope yaliyokuwa yakipiga ng'ombe wa watu kwenye mtaa ule walikufa wengi, na yeye kati ya wale ng'ombe wawili alikufa ng'ombe mmoja. Jumapili wakati watu wanatoa dhabihu zao, yeye alikaa kwenye kiti, na baadhi ya washirika wakamwambia, we ulisema ng'ombe, twende. Wakamnyoshia vidole mpaka akaona asimame, akasema kweli nilisema nitaleta ng'ombe, lakini mmesikia aliyotokea mtaani kwetu, ng'ombe kadhaa wa watu walikufa, na mimi wa kwangu mmoja amekufa. Sasa yule aliyekufa ujue ndio alikuwa wa Mungu, ng'ombe wa Mungu amekufa. Unajifanya kuwa makini kwa Mungu. Kumbuka yeye ndiye aliyeumba akili ulionayo, na yeye ndiye mpaji wa vyote. Na siku hii mchungaji alijaribu hata kumshurutisha kwa kumwambia, sikia, mimi nimeona mtu aliyeweka agano kwenye mamlaka, kwenye madhabahu ya kipepo. Alikuwa na watoto wawili, mmoja ni mlemavu, yuko nyumbani, hajawahi kusoma, hajawahi kufanya chochote. Wa kwanza ndiye aliyekuwa bora, amesoma na ana kipato, anaisaidia familia. Huyu mama alienda kwenye hiyo satanic coven na akatakiwa kutoa mmoja wapo wa watoto wake. Yeye mwenyewe alitoa yule mtoto aliyekuwa bora. Wakati dunia ikiwa imetutangulia kwa kufanya ya kishetani aliyokithiri, Watu wa Mungu wanamwepuka Mungu kwa kufanya yale Mungu aliyowaelekeza kuyatenda. Wakati anayemwabudu shetani kumtoa kafara mama yake, kumtoa kafara baba yake, kutoa kafara watoto wake wote, akabaki yuko mwenyewe kama mlingoti tu, lakini hana chochote ila anasikia kusujudiwa na watu wote, haoni shida. Wewe ambaye Mungu kasema mimi Mungu wako sili watu, mtoto wako niletee, mweke wakfu, mkomboe kwa dhabihu, unaenda naye nyumbani, lakini huko uliko naye atakuwa wangu pia utaki. Hey! Ungetaka Mungu huyo aliye mwema hivi akutendee nini basi? Nitaenda kesho, nitaenda kesho kutwa. Nafurahia tunapoongea kama Waafrika. Zile mila na jadi zilizo nyingi zimewekwa katika structure ya kuheshimu miungu wa maagano tusiyoyajua. Mungu atukuzwe ambaye ametuletea neema ya kuyajua haya katika majira na kizazi hiki. Asiyetoa malimbuko nini kinatokea kwake? Yako mambo mengi yoyote ya laana yanayoweza kutamkwa, lakini jambo la kwanza, mtu huyu anapigwa na maangamivu. Yeremia 2 mstari wa 3. Yeremia 2 mstari wa 3. Nitakueleza mambo mawili. Yeremia 2 mstari wa 3, umefika pale. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Walikuwa nini? Na ni malimbuko kwa Bwana, malimbuko kwa Bwana. Sikia anachokisema pale, wote watakao mla, yani ukila malimbuko hayo ya Bwana, wamekuwa na hatia. Ukiwa na hatia unastahili hukumu. Uovu, yani mabaya, yatawajiria, asema Bwana. Kwa hivyo anayekula malimbuko, uovu umeruhusiwa na Bwana kumjilia. Hey, kuna anayepata ufunuo hiki ninachokisema. Ndiyo maana kule Israeli anaposema kwamba wazaliwa wote wa kwanza ni wangu, ni kwa sababu anasema ni kwa sababu nilipita nikaipiga nchi wazaliwa wote wa kwanza wa Kimisri, nikawaponya wazaliwa wa kwanza wako, hivyo hao ni wangu. Ndiyo maana kina Akan uovu uliwajilia kwa sababu wamechukua malimbuko kule Yeriko, mabaya yaliwapata. Mtu anayekula malimbuko, mwaka unapopiga maisha ya watu, dhoruba zikawaletea kuchanganyikiwa, Mungu amesharuhusu mwenyewe uovu utamjilia. Lakini wewe kama ndiyo malimbuko yenyewe na umetoa malimbuko yako kwa Bwana, yeyote anayekuja ili akufanye wewe kuwa mawindo, unaenjoy baraka hii kwamba huyo sasa uovu utamla. Ndio maana nikasema wewe una uheri mkubwa uliwekwa katika ibada hii ya leo, kwa sababu huhitaji kuchanjwa chale, huhitaji kukalishwa kwenye kigoda. Unachohitaji ni kujificha ndani ya agano la Mungu katika malimbuko. Akiwa halali usingizi anakuinda wewe, uovu utamla yeye. Anayeyala malimbuko, jambo la pili ninaloweza kueleza ni kwamba ataishi akishindwa na adui walio wanyonge kuliko yeye, yani adui dhaifu ambao kwa kila namna angepaswa awashinde, lakini hawezi kuwashinda. Hii ndiyo ile Ai, Yoshua sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Baraka gani zinakuja kwa wanaomtolea Mungu malimbuko? Jambo la kwanza, unainuliwa kiwango, unaishi maisha ya kiwango kilicho kipya. Oh, haleluya. Daniel sura ya 6 hatusomi kwamba yule mfalme alikuwa anawalisha simba wake chakula cha wanadamu. Simba wale walikuwa wanakula wanyama, lakini kuanzia mara walipoacha kula malimbuko, walipoacha kumla Daniel, kuanzia siku hiyo wakaanza kula watu. Ukimtolea Bwana malimbuko, mlo ule uliowekwa kwa ajili ya watu fulani special tu, utakuwa mlo wako siku zote za kuishi kwako. Hiyo ni kiwango kipya mtu anachoinuliwa. Jambo la pili, utaishi maisha ya kupata matokeo katika kila yale unayoweka mkono wako kutenda katika miradi, yani projects za yale unayoyafanya. Ikiwa unasoma utapata matokeo positive. Ikiwa unajenga utapata matokeo ya kufurahia kukamilisha ulichokijenga.
Ikiwa unaanzisha mradi mpya, utapata faida ya mradi huo. Tatu, lazima utakuwa na ushindi juu ya kila aina ya upinzani unaokuinukia. Kila aina ya upinzani, upinzani utakuwako daima, lakini maisha yako yatakuja na kuwa na shuhuda kutoka katika kila namna ya upinzani. Nne, kwa sababu ya malimbuko yako Bwana atabadilisha daima hali ya kushindwa kwako kuwa ushindi wako. Atabadilisha kushindwa kwako kuwa ushindi wako. Sijui nasikia kama natabiria maisha ya mtu hapa. Nasema atabadilisha kushindwa kwako kuwa ushindi wako. Ni wakati watu wanakuzomea na kuona kwamba kila kitu kimekwisha katika maisha yako, habari yako imeshaishia hapo. Ndio wakati Mungu anapokuondoa kutoka katika hali ya bonde la mifupa mikavu, akulete kuwa jeshi lenye nguvu tena. Ni pale ambapo watu walidhani Mordekai anaenda kuangikwa, katika dakika ya mwisho Hamani aliangikwa mwenyewe. Inua mkono kwa kuume juu, sema, E Bwana, geuza kushindwa kwangu na iwe ushindi, na iwe ushindi, na iwe ushindi wangu, na iwe ushindi wangu, iwe ushindi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la tano ambalo ni baraka ya mtu anayetoa malimbuko ni pale ambapo Bwana ataichokoza baraka iliyoko mkononi mwa Mungu hata iwe mikononi mwako. Hii ni kuichokoza baraka iliyoko mikononi mwa Mungu ije na iwe mikononi mwako. Jambo la sita, malimbuko yako yatafungulia mkono wake wa upaji, yani Jehova Jireh, Mungu mpaji wako. Jambo la saba na mwisho, malimbuko yatakulinda, yani, na nimenena mara nyingine kurahisisha lugha, yatakuwa kama zindiko kwako, yatakulinda, itakuwa ni mlinzi katika malango ya maisha yako. Nikusihi mpendwa mteule wa Mungu, bila kujali kwamba ndani yako umejiuliza kwa kiasi gani na umejiuliza maswali mangapi, na hii sijaambiwa na mtu yoyote, lakini nimeona katika ulimwengu wa roho wengine wenu mmeuliza uliza hata makanisa mengine wanafanyaje. Hatufanyi chochote kwa sababu fulani na fulani anatenda. Tunafanya kila tunachokifanya kwa sababu tumepokea ufunuo, na hii ni sauti ya Mungu na iko katika misingi ya kimaandiko. Tupatie hapo Warumi 11:16. Hii ndiyo kanuni ya malimbuko inavyo operate. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Januari ikiwa takatifu, ikawekwa safi kwa Mungu, mpaka Desemba yako itakuwa safi. Yaani hapa inamaanisha unampa Mungu Januari tu, ila tafsiri ya malimbuko inamaanisha kwamba umempa Mungu mwaka wote. Na ndipo utaanza kwenda chochote unachokifanya, Mungu anasema huu ni mwaka wangu, msimguse, huu ni mwaka wangu kwake. Haleluya. Ndiyo maana Biblia hiyo hiyo inasema Yesu Kristo ni limbuko lao waliolala. Yaani inapokuwa yeye ni limbuko letu, yale aliyoyatenda yeye ametenda kwa ajili yetu sote. Oh, naweza kuona majira ya mwaka yenye furaha isiyojua kukatiliwa mbali. Simama kwa miguu yako sasa pale ulipo.